Amani feki. Yaani mtu anaambiwa ukishakuwa na mahusiano, ukishakuwa na mpenzi au ukafanya dhambi ya zinaa utapata raha. Ukishakunywa pombe. Ndipo Yesu akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mtu yeyote katikati yetu ambaye akiamua kujitia nira ya Kristo kwenye moyo wake, kwenye maisha yake, uwe na uhakika utapata raha, na hiyo raha ukiwa nayo itakupa kushinda juu ya raha zote za dunia. Hautazihitaji kwa sababu iko raha ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Jitie nira ya Kristo, na ukishajitia nira ya Kristo, Kristo anakupa raha. Namba mbili, kumjua sana Mungu, anasema ndivyo mema yatakavyokujilia. Jambo la kuwa na amani. Jambo la pili, ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini mema yanakujia ukimjua sana Mungu? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa vitu vyote. Yeye ameumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na vyote ambavyo havionekani, na vyote vilivyoumbwa na Mungu huwa vinatii sauti ya Mungu. Mungu alipoiambia ardhi mvua ikinyesha ichipushe majani, ardhi haijawahi kuacha kufanya hivyo, inatii. Mungu aliambia bahari usivuke mpaka, bahari haivuki mpaka wake. Ukiona bahari au maji ya bahari yamevuka, ujue sio bahari bali ni tsunami, ni upepo umeabeba maji. Lakini bahari kama bahari imeamriwa na Mungu usivuke mpaka wako, bahari haivuki, inamheshimu Mungu. Jua liliambiwa utawaka mchana, na lenyewe linamheshimu Mungu, haliwakagi usiku. Ni ardhi unayoikanyaga inamheshimu Mungu. Na wewe ukijiunga kumheshimu Mungu kwa kushika amri zake, kwa kutembea kama Mungu atakavyo, maana yake uumbaji unakuwa pamoja kukusaidia. Uumbaji unatembea na wewe kwenye njia zako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unayemwabudu ndiye ardhi inayemtii. Kivumbi kinakuja unapofanya kinyume, unapofanya dhambi, unapovunja amri. Wakati Mungu ameagiza ardhi inatii pamoja na ukubwa wake. Ameagiza bahari inatii pamoja na ukubwa wake. Umepewa tu amri 10 tu wewe, katika utoto amri unatuvunja kwa maji. Sasa inatokea mtu ambaye anasaidiwa na uumbaji ameitwa kwenye interview au anawaza kuna kitu anakiwahi. Anapotoka nyumbani anaondoka, uumbaji unamsaidia. Anafika kama anatumia njia ya pantoni, anafika pale anakuta pantoni ipo tayari. Akipita kwenye mataa, taa zote zinaonyesha kijani, akifika tu anapita, anapita, anapita. Nini? Uumbaji unamsaidia. Akitoka akifika pale kivukoni anaambiwa meli inapita. Yaani meli inapita ili tu achelewe kule afeli. Kwa sababu gani? Hana nidhamu na Mungu, na uumbaji hauwezi kumsaidia. Maisha yako yanakuwa ni ya kutatizwa. Umesoma, umesoma, unafika kwenye mtihani, vyote ulivyosoma uvikumbuki, umesahau. Kwa nini umesahau? Kwa sababu uliambiwa toka ukiwa mdogo usiwe na mapenzi. Lakini kiburi chako leo hii uko shuleni una mpenzi, unashikwashikwa matiti, unapiga busu, unafanya wet kissing, alafu unategemea Mungu aliyekwambia usifanye hayo akusaidie. You are cheating. Huwezi kufanikiwa. Unataka Mungu akufanikishe mema ya kujie, lazima umjue sana Mungu na ushike amri zake, na lazima utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Mimi ni mchungaji, nina degree ya kemia. Nimesoma chemistry miaka 17 nimesomea kemia University of Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepita ulikopita. Na ndio maana nataka ni ukimaliza form 6 karibu kwenye chuo cha uchungaji kunalipa. Sema amen. Mimi nikiwa kidato cha 6, kwanza kidato cha 4, kitu kimoja ambacho nilifanya agano nilipookoka darasa la 7, mwalimu wangu, mimi niliokoka, mwalimu wangu alikuwa anamjua Yesu, akahubiri nikaokoka. Sasa nilipookoka Watu wa kwanza kunizomea walikuwa ni wakaka wakaka. Wakasema wewe hujabalee, ukibalee hutaweza. Lazima tu wewe huwezi ukashindwa, huwezi kuendelea. Yaani wewe ukue moja kwa moja. Wakaanza kusema utapata matatizo ya afya. Kama hujawahi kudu utapata matatizo ya afya. Lakini mimi nilichong'ang'ania ndani ya moyo wangu, nilisema nitasimama bila kutenda hii dhambi mpaka siku moja nije niwaambie kwamba inawezekana mtu kudumu mpaka akaingia kwenye ndoa bila kusex before marriage. Bwana asifiwe. Na moja kati ya kitu ambacho naona fahari kwenye maisha yangu ni kwamba hili jambo linawezekana. Kama uko mahali hapo unatishiwa kwamba utaumwa usipofanya mpaka ukaingia kwenye ndoa utashindwa kufanya, ni uongo. Hakuna mtu anayemfundisha mtoto wake. Mtoto anapozaliwa hakuna mtu anayemfundisha kunyonya. It is by nature.